Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata moja kwa moja kutoka kule Ol Kalou, ambapo tunapozungumza sasa hivi Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC inaendelea na maandalizi, inaendelea kujipanga vile ambavyo itaendesha ili zoezi siku ya kesho ambayo ni tarehe 16. Kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali watazamaji wangu, hakuna jambo lolote ambalo limeweza kubadilika, na kwa hivyo ni jukumu la kila mpigaji kura kutoka pale Ol Kalou ajitokeze kesho kuanzia saa 12 za asubuhi. Hali ya wasiwasi inazidi kushuhudiwa pale ground, watazamaji wangu, huku election materials zikiendelea kusambazwa kwa different polling stations. Nazungumzia zile ballot papers zinaendelea kufikishwa sasa hivi kwa zile polling station ambako wananchi watakuwa wanapiga kura siku ya kesho. Ground, watazamaji wangu, sasa hivi usalama unaendelea kuimarishwa kwa sababu zile barabara kuu zote ambazo zinaingia sasa hivi pale Ol Kalou, maofisa wa polisi wameziweka roadblock. Watu wanakaguliwa kwa hali ya juu, wewe kama unaingia, kama unatoka, na wanafanya hii yote ili kuzuia uwezekano wa goons kuingia pale upande wa Ol Kalou na kuvuruga uchaguzi wa siku ya kesho. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule Ol Kalou, huku maelfu ya maofisa wa polisi wakiendelea kujifika kujiandaa kwenye uchaguzi wa siku ya kesho, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kama kweli kuna uchaguzi ambao unaendelea kuitia hii serikali wasiwasi, ni uchaguzi wa kule Ol Kalou. Kwa kweli leo hakuna kulala. Kama kuna siku ambayo hakulaliki leo kule Ol Kalou ni leo. Maofisa wa polisi lazima washike doria 24/7, kwa sababu nayo kuanzia kesho mwendo wa saa 11, saa 10 wananchi watakuwa wameanza kufika kwenye vituo mbalimbali vya kupiga kura ili waweze kumchagua kiongozi ambaye watakuwa wanamtaka baada ya kumpoteza mbunge wa hapo awali. Sasa kile ambacho kinazidi kuleta maswali mengi watazamaji wangu ni kuhusiana na vile ambavyo kuna ripoti ama allegations ambazo tunaendelea kuzipata ya kwamba UDA imejipanga ili iweze kutumia njia za mkato ama iweze kuiba hizi kura za pale Ol Kalou. Mpaka kuna mikutano ya usiku ambayo inasemekana ya kwamba inafanywa na viongozi wa UDA kuendelea kufanya mobilization, kuendelea kununua kura kutoka kwa wananchi. Ni baadhi ya ripoti ambazo watazamaji wangu tunaendelea kuzipata kutoka kwa viongozi wa DCP, na ni habari ambazo nitakuandalia kwa kiundani. Imefikia wapi mpaka UDA ama baadhi ya viongozi wa UDA wanakuja na marked ballot papers alafu wanataka kuzipatia wananchi. Ni ripoti ambazo watazamaji wangu naendelea kuzifuatilia nijue, je, ni ripoti za kweli ama tu ni propaganda kutoka kwenye upande wa DCP ama upande wa the United Opposition. Sasa watazamaji wangu, maofisa wa polisi kule ground sasa hivi ndio wanaendelea kujiandaa kufunga barabara, na ninatumai siku ya kesho watazamaji wangu kuna barabara ambazo zitakuwa haziwezi zikapitika. Kama unajua kesho wewe unasafiri kule Ol Kalou, uanze kujiandaa mapema kesho na mapema. Hali huenda haitakuwa nzuri kwa sababu huenda wale ambao wanataka kwenda kuleta fujo kule Ol Kalou sio wenyeji, ni watu kutoka kule nje, huenda wakatumwa pale wakalete fujo. Kwa hivyo ili kuzuia haya mambo yote, kesho kuanzia asubuhi, watazamaji wangu, hali ya usalama itakuwa iko juu. Roadblock kila mahali, ukaguzi, wewe unatoka wapi, unaingia wapi, unakuja kufanya nini, na hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Ol Kalou kwanza kabisa uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, na maofisa ama viongozi wa polisi kutoka pale Ol Kalou, kutoka kwa County Commissioner, Inspector General, wako na ujumbe gani kwa wananchi? Wamejiandaa vipi ili kukomesha visa vya goonism ambavyo vinaonekana kuendelea ku take over, visa vya goonism ambavyo vinaendelea kushuhudiwa kule Ol Kalou. Hebu jionee vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, mtazamaji wangu, alafu nitakuwa narejea na mengi zaidi ya kukufahamisha.
Deployed enough police officers both in uniform and in civilian. The one in civilian are supposed to detect crime that is being done, because other times crimes are being committed in dark corners. That is their business, to make sure anybody who is up to some mischief is picked out of the society as quickly. We have said no unmarked cars in this area. Anybody who has removed his number plates from his vehicles and is running around, the police have been given clear instructions to impound them.
And indeed, one of them have already been impounded and will be arraigned in court on Monday. The station also has officers on patrol, and therefore there will be no interference, no suppression. And they know they have not been, they have been asked to protect, to keep law and order, and that is where their mandate falls, and nothing beyond that. So it's not really going to be a suppression. Barabara hazifungwi. We have only made sure access to the constituency is managed so that we don't get goons being transported from outside into the constituency. It's a precautionary measure. It is not going to interfere with the movement of Kenyans in and out of the constituency.
So every person who shall vote in this by-election and in the previous by-election has been identified using the KIEMS kit. So we don't expect to have any manual register around for identification, because the KIEMS kit is also able to identify those people whose biometric has not come up. We have come with that method, alphanumeric identification, using your ID number to identify you and to make your details come up.
Na watazamaji, kuna mavamizi mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyiwa viongozi wa the United Opposition, viongozi wa DCP ama viongozi ambao wanamsupport Rigathi Gachagua pale Ol Kalou. Tuliona mbunge wa EALA hivi majuzi aliweza kuvamiwa, gari la DCP likavamiwa, na hao wote ambao wanafanya haya mavamizi ni goons ambao wamebeba bunduki. Je, ni nani ambaye akona ile amri ama ruhusa ya kubeba bunduki na kuwavamia viongozi wa the United Opposition? Kanini Kega alisema kwamba alivamiwa na maofisa wa polisi wakalipiga risasi lile gari lake. Kama hiyo haijaweza kutosha, kuna maofisa wengine ambao walikuwa wamejihami, walivamia gari la DCP wakalivunja vioo. Yaani watazamaji wangu, sasa hivi nakwambia kama kuna mahali ambapo tension iko juu ni kule Ol Kalou, kwa sababu huenda tunapambana, serikali inapambana kukabiliana na goons, ili hali hao hao goons ndio wanatoka kwa hiyo serikali. Rigathi Gachagua sio mara moja na sio mara mbili amekuwa akiexpose kuna kikosi maalum kutoka pale jijini Nairobi ambacho kilitumwa kule Ol Kalou na kinaishi kwa hoteli fulani, na nia yake ni kutaka kuja kuleta fujo na ghasia kwenye huu uchaguzi mdogo. Na baada ya hizo fujo na ghasia, sasa unajua uchaguzi utakuwa umevurugika. Hii ina maana ya kwamba kama kuna visa vya malpractice ya election, kama kuna voter bribery, sasa hiyo ndio itakuwa chance mzuri na hatimaye waweze kumtangaza Muchina kutoka kwenye upande wa UDA. The United Opposition ama Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, wako makini sana kuhusiana na hizi ripoti zote ambazo wanaendelea kuzipata. Nakwambia hapo mtazamaji, lakini wewe kama uko pale ground sasa hivi, sijui hali iko namna gani, hali ya usalama unaona, je, maafisa wa polisi wanaendelea kufunga barabara ama ile town ambayo upo sasa hivi wewe pale Ol Kalou, unaona hali iko namna gani? Je, unaona kweli dalili ya maofisa wa polisi kuingia pale? Kwa sababu kulingana na ripoti ambayo tunaipata ni kwamba zaidi ya maofisa wa polisi 1000 watakuwa wanakita kambi hapo Ol Kalou siku ya kesho kwenye vituo mbalimbali vya kupiga kura, kwenye barabara mbalimbali na kwenye mikutano ya watu wengi. Ni baadhi ya maeneo ambayo siku ya kesho, watazamaji wangu, kutakuwa na total shutdown. Yani kuingia na kutoka Ol Kalou siku ya kesho ni jambo ambalo litakuwa ni vigumu, watazamaji wangu. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kwa.